Kama tulivyoongea, karibu baba.
Unadisapia.
Mpaka akirudi mwenyewe panya kwenye mashimo.
Sasa niwaombe, penye majaliwa kesho pakipambazuka salama, nawaomba mkaniletee ikunyanyue ama ikubwage. Sasa niwaombe, penye majaliwa kesho pakipambazuka salama, nawaomba mkaniletee ikunyanyue au ikubwage.
Samahani, samahani mzee, samahani.
Bila marhaba.
Shikamoo.
Sisi hapa baba yetu ametuagiza ikunyanyue au ikubwage. Sasa ndio tupo katika harakati za kuitafuta, tunakuuliza kama unayo au unaijua utugaie tumpelekee.
Na mimi niwaambie tu, na umri wangu mnaoniona, sijawahi kuiona hiyo ikunyanyue au ikubwage. Lakini mimi cha kuwashauri kwamba huku muendako huku kuna njia mbili.
Ndio.
Hii njia moja hii ya upande wa kushoto, hii msipite kwa sababu kuna wanyama wakali wanakatiza katiza mara kwa mara.
Asante.
Lakini hii njia nyingine mkipita mawili, ikunyanyue au ikubwage.
Ndio. Au
Na njia pande yenyewe ndio hii.
Sasa hivi
Safi, niambie.
hapa jirani kuna kijiji cha karibu hapa.
Kijiji kipo ila kina umbali kidogo.
Malengo yangu bwana, mimi kufika kwenye hicho kijiji nataka nikaitafute ikunyanyue au ikubwage.
Wewe nenda katika kijiji cha Mbazi, kuna mganga yupo fundi kule atakusaidia.
Ila nakupa tahadhari. Hiyo pikipiki unayopanda eza ikunyanyue
au ikubwage. Punguza ushauri basi, niache na maisha yangu.
Sawa sawa kabisa Mutundulu. Elezea shida yako.
Nataka ikunyanyue au ikubwage.
Eh?
Eti ujeuri huo.
Twanga utongile chaulile chako kisagagile cha miago bo mwana soza. Mwana soso bindo waliamba fipa mama kashumbea shabinti katako. Ikunyanyue au ikubwage.
Linacheka.
Kuliali tetele akili ya bundi uchulo. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Oh, akili ya bundi.
Uchulo, uchulo.
Akili ya bundi. Hii hapa ndio ikunyanyue au ikubwage. Kulia aliye tetele akili ya bundi.
Hiyo bajaji unayoipanda ikunyanyue au ikubwage?
Dereva bwana, kuwa na tahadhari bwana, mimi nategemea kama nguzo mimi bwana. Unaona peleka kama viroba vya unga bwana. Twende bwana, wewe unaenda au vipi?
Hapana, tunabembeleza mtoto.
Twende kijana wangu. Haya umeyataka mwenyewe.
Ila hili leo umepigwa hivi.
Hivi unakumbuka kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi?
Nikwambieje sasa, hichi kipindi cha uchaguzi atakapokuja ndo atajua kama ikunyanyue au ikubwage.
Hilo neno hilo. Wakunyanyue
au wakubwage.
Samahani mzee. Nimesikia hapo ukisema ikunyanyue au ikubwage. Unamaanisha nini?
Ikunyanyue au ikubwage, kula ya kuchagua viongozi. Hiyo kula kama utaitumia vizuri itakunyanyua, na kama utaitumia vibaya basi itakubwaga.
Asante. Asante.
Kwa ujio wenu huu, natumaini mmeniletea ikunyanyue ama ikubwage.
Bila shaka baba.
Ikunyanyue au ikubwage nimekuja nayo. Tadam! Hii ndio ikunyanyue au ikubwage. Yaani hii hapa hii ukishikana nayo inakunyanyua. Lakini ukisema uibwage, hainaga shobo hii.
Na yenyewe inakubwaga.
Baba anapigwa lengwe hapa. Ushaona waganga anakuja. Hilo gonyanzi la nini unakuja nalo huku?
Ehe, na wewe
Ikunyanyue ama ikubwage baba, nilishaitafuta nikagundua kumbe hii si 2025 hii.
najua
Sasa je, 2025 kunyanyua ama kubwaga? Nikafikiria kumbe kura.
nimewatuma mara nyingi sana, na kila nikiwatuma mlikuwa mnaniletea vile nilivyowatuma. Ndio. Lakini safari hii kwa hili nyote mmekosa. Sasa nasemaje? Ondokeni hapa sasa hivi, nendeni mkaniletee ikunyanyue ama ikubwage.
Au ikubwage.
Msirudi hapa mpaka mmepata ikunyanyue ama ikubwage. Nendeni bwana.
Qur'ani tukufu ndo mpango mzima. Ukitaka dunia shikamana na Qur'ani, na ukitaka akhera shikamana na Qur'ani. Ndiyo. Naam.
Samahani shekhe. Mimi nimeagizwa na babangu nitafute ikunyanyue au ikubwage.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikazurura we, nikazunguka we, nikazunguka vya kuzunguka mpaka nimetosha. Nikafika sehemu, nikafika katika meza ya wacheza bao, wanacheza draft. Nikasikia wanasema ikunyanyue ikubwage, kunyanyue kubwage. Mimi nikauliza, wakaniambia kunyanyue kubwage kura. Nikampelekea baba yangu, kilichonitokea.
She, baba yake huyo hapa ndo baba yangu mimi hapa.
Naam.
Kwa hiyo katutuma wote. Hiyo ikunyanyue au ikubwage.
Yuko sawa.
Sasa mimi hapa katika mizululo yangu na kutaka kutoa sare na blow, nikapita sehemu kwenye chimba fukua, nikagaiwa tunguli, ndo nikaambiwa ndo ikunyanyue au ikubwage hii hapa.
Aha. Ikunyanyue ikubwage sio bodaboda. Ikunyanyue ikubwage sio bajaji. Ikunyanyue ikubwage sio tunguri. Ikunyanyue ikubwage sio kura. Ikunyanyue ikubwage ni Qur'ani tukufu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, hakika ya Allah atawanyanyua watu kupitia kitabu hiki, wayadha'u bihi akharin, na atawabwaga watu kupitia kitabu hiki. Hivyo basi tukutane katika uwanja wa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 insha Allah, ili Qur'ani tukufu ikatunyanyue, kwani Qur'ani tukufu ima ikunyanyue au ikubwage.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir